Habari ndugu wadau, leo napenda kushare na wewe juu ya wazee wa baraza. Wazee wa baraza au mzee wa baraza wanaitwa assessor au kwa Marekani anaitwa juror. Sasa juror so term, ni member of the jury. Jury kwa hiyo ndo kile kikundi cha wazee wa baraza kinaitwa jury. Kwa hiyo kuna kesi ambazo zinaitwa trial by jury au jury trial ambazo mara nyingi ni kesi kubwa kubwa kidogo, na hata kesi ndogo ndogo wanaruhusiwa kuingia kwa option ya accused, anaweza akawaomba wasipowaombe. Pia nchi kama Australia pia wana mfumo kama wa Tanzania, jury anakuwepo katika kesi mahakama za juu, mahakama za chini hakuna. Kwa Tanzania jury anakuwepo assessor, anakuwepo mahakama ya mwanzo na mahakama kuu. Kwa Marekani jury wanatakiwa wawe ni kwenye wako aina mbili tofauti. Kuna grand jury na petty jury. Grand jury wanashughulika na mambo ya jinai tu na wanakuwa 12 mpaka 23. Mara nyingi wanakuwa 12. Hawa petty jury wanakuwa 6 mpaka 12. Hawa wanashughulika either jinai au ama civil, lakini ni zile ambazo zinahitaji utaalamu binafsi au utaalamu maalum ndo wanakuwepo hawa petty jury. Kwa wanaokuja pale ni wataalamu wa shughuli fulani, kama ni issue ya mafuta, ni issue ya maatomi, ni issue ya nini, ni issue ya manuclear au ni issue ambayo yanahitaji utaalamu, kwa wanakuwepo pale. Kwa mfano unadai compensation, kwa lazima wawepo wale wataalamu kushauri juu ya hapana, juu ya kutunza labda mafuta, kuya import, kufanya nini kwa gharama hii sio reasonable, hii inaweza kawa reasonable, jamaa akawa amepata fair compensation, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio utofauti wa grand na jury na petty jury. Lakini hawa napenda nizungumzie zaidi hawa wa kwenye jinai, yani hawa wa grand jury ambao wanadili na kwenye jinai. Kwanza wanakuwepo 12. Marekani ni 12, Australia ni 12 na baadhi ya nchi nyingi ni 12. Kwa Tanzania wanakuwepo wawili, nadhani mpaka saba hivi, inategemea na, lakini mara nyingi wanakuwepo wawili. Lakini kazi zao sasa, jury kwa mfano Marekani, Australia, kazi zao jury ni wanaingia kwenye mahakama lakini wanafanya observer role, wanakuwa ni wasikilizaji tu na kuangalia mwenendo wa kesi unavyoenda, lakini ni kusikiliza. Katika hiyo ina maana katika kuobserve ina maana wanasikiliza mgogoro, alafu wana evaluate ushahidi ulioletwa mahakamani, alafu baada ya hapo wanafanya maamuzi on fact. Kwa hiyo kazi ya jury ni kutoa kwa Marekani na Australia na baadhi ya nchi zingine za Ulaya, wanatoa maamuzi on fact. Kwa hiyo jury ndio anakutia hatiani, sio hakimu kupitia mahakama. Kwa hiyo jury mamlaka yake ni kukutia hatiani. Kwa hiyo anasikiliza ule ushahidi, baadaye akishasikiliza ushahidi 12 wanaenda kudiscuss, wanarudi, wanasema hawaongei mambo mengi kwa Marekani. Kazi yake ni kusema tu, jaji anawauliza mmeamuaje, wanasema ana hatia au hana hatia. Basi. Sio kwamba ana hatia tumekuwa ni hawafanyi analysis yoyote, ni ana hatia au hana hatia au afungwe au nini iwe fundisho, hapana, ni ana hatia au hana hatia. Kwa Marekani that is all. Lakini jaji yeye anadili na point of law. Kwa hiyo utaratibu, namna gani ya kupokea ushahidi, namna gani wa kusikiliza kesi, namna gani wa kuuliza taratibu za overrule, sijui nini, vitu vyote, state of mind, nini, kitu gani, vyote vya kuhusiana na mambo ya sheria na kupass sentence ni kazi ya jaji. Hii ndio tofauti kwenye mahakama ambazo zina kesi zinazoruhusu jury kuwepo ndani ya Marekani na Australia na Tanzania. Kwa hiyo jury kwa hiyo ndo kazi zake kwa unani. Lakini kwa Tanzania kwa mfano mahakama kuu wanakuwepo wawili na wana assess pia kusikiliza na wana assess fact na wanatoa uamuzi kwamba ana hatia au hana hatia. Lakini pia hakimu kwa Tanzania na nchi nyingi za Europe, za Ulaya, hakimu, yani jaji ana mamlaka ya kudivert kwenda kinyume au tofauti na nini na uamuzi wa majury ambao ni wawili, na anapoenda vile anatakiwa tu atoe sababu. Lakini kwa Marekani jury akishaamua hana hatia, hata kama jaji unaona ana hatia, wewe unachokifuata ni kumwachia huru.
Hamna obstacle yoyote kwamba sijui kuna pointi gani na nini na nini na nini. Huo ndo mgawanyo ulivyo kwa Marekani. Kwa huo ni utofauti mkubwa sana kati ya jury, mzee wa baraza wa Marekani, na mzee wa baraza wa East Africa. Lakini kingine juu ya hawa jury ni kwamba wanavyochaguliwa kwa Marekani ni randomly kwamba wanaweza kupitia ma driving license au kupitia nani usajili wa wapiga kura. Kwa hiyo mkachaguliwa then mkaalikwa mkaenda ili muende kwenye jury. Kwa hiyo unaweza ukatoa excuse. Hawalipi hela nyingi sana kwenda kwenye jury, lakini ni kuwashirikisha watu kwenye watu wana feel happy kwenda pale kwa sababu ni kama mtu amejiinvolve ama amejihusisha kwenye mambo ya civic, civil issues na vitu kama hivyo, mambo ya kijamii ya vitu kama hivyo. Lakini malipo yake kwa siku sio makubwa sana, nikaanza kama dola 60 hivi, tegemea na sehemu na sehemu. Lakini watu wanaenda kwa nani CV pia, kwa sababu umeshakuwa member of jury. Kwa mfano tegemea na kesi, kama ni kesi kubwa au nini, au umeshaenda mara nyingi na vitu kama hivyo. Lakini pia hawa prefer mara nyingi watu waliosoma sheria, wana prefer watu ambao hawajasoma sheria regardless una elimu gani, kwa sababu una assess fact, u assess point of law. Kwa hawahitaji mwanasheria awe jury au watu wanaita assessor au juror. Kwa hiyo hiyo ndo nitaka ni share na wewe pia. Lakini kwa Ufaransa ni tofauti kidogo. Ufaransa jury akishafanya hizo assessment na nini, kwa kushirikiana na jaji wanamtia mtu hatiani. Kwa kushirikiana na jaji wanapasi sentence pamoja. Kwa hiyo jury wana discuss, bwana hii iko hivi, iko hivi bwana, okay, huyu afanye hivi, afanye hivi. Inataka kufanana kidogo na Tanzania kwenye mahakama ya mwanzo, japokuwa kwenye mahakama ya mwanzo ni balloting system, uamuzi ni wa kupigana kura, lakini kama assessor yule akikataa mzee wa baraza, ina maana hakimu anaweza asitoe uamuzi huo kwa sababu wako wawili kwa mmoja. Lakini pia hakimu ana extra ballot vote, kwa anaweza pia akatumia extra ballot vote kufanya tofauti na wao. Kwa hiyo hii ni utofauti wa mzee wa baraza. Kwa hiyo mzee wa baraza kwa Marekani ni mtu ambaye anadili na point of fact, jaji anadili na point of law, hata Australia. Na maamuzi ya mzee wa baraza kwa Marekani, jaji hawezi akayapinga au akaenda kinyume naye. Zaidi kinyume nayo zaidi ni kutoa uamuzi tu basi, sheria inafanyaje na vitu kama hivyo. Lakini pia so kesi zote zinahitaji jury, ni zile ambazo kuna utaratibu wake pia. Tutaangalia juu ya video mbalimbali juu ya mambo hayo ya jury, na zaidi tunavyozidi kupata maswali ndio zaidi tunavyozidi kujibu na zaidi tunavyozidi kutoa kidogo kushare ideas za kisheria kuhusiana na sehemu mbalimbali na jinsi gani wanavyo practice. Asante kwa kuniangalia na kunisikiliza katika kupitia hii Court Store. Na kushukuru sana. Ni mimi Christopher Masami.